Ya leo, usubuhi ya leo iwe asubuhi ya mibaraka Bwana. Mungu, tumefika wakati ya kusikia neno lako, na leo ndilo neno la uzima, ndio mkate wa uzima. Tunakuomba, tunakusihi Bwana, uwe pamoja nasi, utuwezeshe Bwana, utufungule masikio ya kiroho kama vile ya kimwili, ili neno lako lipate nafasi katika nafsi zetu. Bwana, tunakuonesha mhubiri wetu, naye ni mwanadamu Bwana, unajua madhaifu yake, umuwezeshe. Acha Roho Mtakatifu anene ndani mwake. Utaanza naye Bwana na utamaliza pamoja naye, na sisi sote ibada ya leo tunaitia mikononi mwako. Ulianza nasi, uendelee pamoja nasi na umalize nasi. Tunaomba na kushukuru ni katika lile jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amena.
Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia tena neema na kibali ya kuwa machoni pake asubuhi ya leo. Mungu ni mwema kwa wote wanaomtegemea. Na bila kukawia tunaenda kusoma Injili ya Paulo kwa Wakristo wa Roma, ile sura yake ya 2 verse ya 9. Tutasoma kipande kirefu kidogo hadi 10 na ngapi. Anayekuwa tayari atusomee Warumi 2:9 na kuendelea.
Warumi 2
9
mstari wa 9.
na kuendelea.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Warumi 2 mstari Warumi wa pili
Waroma sura 2.
sura 2 inaandikwa hivi mstari wa 9: dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Tuendelee.
Endelea.
Mstari wa 10 unasema hivi: bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Mstari wa 11, kwa maana hakuna upendeleo wa Mungu. Mstari wa 12 unasema hivi: kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Mstari wa 13, kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendayo sheria watakaohesabiwa haki. Mstari wa 14, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Tuendelee. Mstari wa 15, hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno Paulo aliandikia Waroma juu ya kuhukumiwa juu ya sheria, anasema hata wale wenye kutenda dhambi bila kujua sheria watahukumiwa, na wale wanaotenda dhambi wakijua sheria watahukumiwa. Mungu hana upendeleo. Yaani tunaishi katika dunia, lakini kuna sheria ambazo zinatuweka duniani.
Ndiyo.
Ukiwa mwananchi wa nchi fulani, kuna sheria ambazo wanatia pale kusudi uishi katika ile nchi kwa amani.
Ndiyo.
Na sheria za Mungu nazo ziko.
Kwa wale ambao wataenda mbingu, wale Wakristo wanaoamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wana sheria ambazo zinawaongoza kusudi waingie katika ule mji mtakatifu.
Ndiyo.
Sasa Mungu hana upendeleo, na Mungu haangalie sura ya mtu, Mungu haangalie cheo ya mtu, Mungu haangalie kabila ya mtu, Mungu haangalie familia ya mtu. Mungu anaangalia wale wenye kutii sheria zake.
Ndiyo.
Wale ambao wanatenda dhambi bila kujua sheria watahukumiwa pia, na wale ambao wanafanya dhambi wanajua sheria za Mungu watahukumiwa. Sasa mimi na wewe tujiulize, je, tunajua sheria za Mungu? Je, tunazitii? Tunazikubali zituongoze? Ikiwa wananchi wakubwa wa nchi wanatia sheria na tunazitii, juu ya nini sheria za Mungu ambaye alituumba, ambaye alitupenda, ingawaje tulimkosea, akamtuma mwana wake wa pekee akafa duniani kwa ajili ya makosa na dhambi tulizozifanya. Anasema Wayahudi kwanza, kisha watu wa mataifa mengine. Ni sisi. Wayahudi ni taifa teule ambalo Mungu mwenyewe alijichagulia, wana wa Israeli. Ikiwa watahukumiwa wale ambao Mungu alichagua mwenyewe, anasema kama ni watu wake. Sasa sisi mataifa, je, itakuwaje? Ikiwa mzazi ameweza kuhukumu mtoto wake, wewe mgeni wa nyumbani utakuwa namna gani? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hatuko wageni, lakini tuko wana wa Mungu kweli kweli, sababu tuliamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukakubali ya kwamba atatuongoza.
Ndiyo. Amen.
Sasa je, tunakubali yale masharti yake? Tukisoma ile sura yake ya kwanza hapa kwa Warumi, sura yake ya kwanza, namna gani watu wa zamani wana Warumi walikuwa wanaenda. Tunaenda angalia ile mstari yake ya 18. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi na uovu wote wa binadamu ambao kwa njia zao mbaya wanaupinga ukweli,
Kwa uovu.
kwa njia ya ubaya wanaupinga ukweli usijulikane. Kwa maana yote yanayoweza kujulikana juu ya Mungu ni wazi kwao. Maana Mungu mwenyewe ameyadhihirisha. Tangu Mungu alipoumba ulimwengu, uwezo wake wa milele na uungu wake, ingawa havikuonekana kwa macho, vinafahamika wazi. Watu wanaweza kuyajua mambo.